Yes, mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports no blah blah. Tuko na Dominic Salamba, mchambuzi wa kabumbu, mchambuzi wa mpira wa miguu. Mimi nilikuambia kwamba kazi yetu sisi ni moja tu, kukujuza wewe taarifa bora kweli kweli za michezo na burudani. Lakini Hulu Express Air Cargo pamoja na Sullivan Provosti wamefanya mimi kutoka nilikotoka mpaka kufika hapa kwa mwamba kweli kweli. Dominic Salamba niko naye hapa, tunapiga stori za kimichezo michezo zaidi. Bwana brother, mambo vipi?
Salama ndugu yangu, za kwako?
Salama sana, anaona mambo mazuri bwana.
Tunamshukuru Mungu, mambo ni mazuri, siku zinakwenda na saa hizi ndio kipindi chenyewe, ule wakati wa usajili.
Ndio.
Kwa hiyo kila wakati vijana, watu mbalimbali unakuta wako na simu zao na zimejaa bando, kwa sababu wakati wote tunaambiwa kuna kitu kinakwenda kushuka.
Ndio. Ndio. Bwana, kama vile umeota kile ambacho mimi nilitaka kuja kuzungumza na wewe wakati huu ni masuala pia hayo hayo ya usajili. Tunataka pia tutazame bwana, kuna taarifa kweli kweli zinagonga gonga vichwa vya habari. Fredi kutoka Sports Villa, Gift Fred anatajwa tajwa sana bwana Gift kujiunga na Young Africans. Dominic Salamba, wewe ni mchambuzi wa mpira wa miguu, naamini unamfahamu vizuri Gift Fred. Kwa jinsi ambavyo anamtazama Gift Fred, ikitokea akajiunga na Young Africans, tarajie nini na unaiona nafasi yake kwenye kikosi cha Young Africa?
Kwanza nafikiri mimi pia nimeweza kufuatilia baadhi ya rafiki na baadhi ya watu ambao tunafanya nao kazi ambao wako nchi mbalimbali pamoja na Uganda. Ni rafiki zangu kule, kweli kueleza sisi kwamba anaweza kaja akajiunga na klabu ya Yanga kutokana na mazingira ambayo yako kule Uganda na watu ambao niko nao karibu, kwamba ameshafanya mawasiliano kwa sehemu kubwa na klabu ya Yanga na ambacho kimebakia tu ni kwenda kumalizana katika zile hatua za mwisho baina yeye na klabu. Lakini bado kama tulivyozungumza kwamba hizi ni tetesi, lakini kwa maana ya kile ambacho amekuwa akikifanya yeye kama mchezaji hasa kwa safu ya ulinzi katika timu ya taifa ya Uganda, lakini pia kwenye ndani timu yake ambayo amezana muda wake kwa maana ya Villa, amekuwa ni miongoni mwa walinzi ambao wa kutegemewa, sababu kuona kwamba kwenye national team ya Uganda unapata nafasi ya kuweza kucheza katika first 11 na kwenye mechi kubwa, kwa atakuwa ni shahidi mechi dhidi ya Congo aliweza kupata nafasi, mechi ya Algeria na timu nyingine kubwa aliweza kuanza kwenye kama ni mlinzi kiongozi, inaonyesha kwamba ni mlinzi ambaye amekamilika na anastahili kuweza kutoka kwenda kwenye maeneo mengine. Lakini pia ukija kwenye klabu ya Yanga nafikiri walimchukua Dumbia, utakuwa ni shahidi, na lengo la kumchukua Mamadou ilikuwa ni kuja kuongeza kitu kwenye sehemu ya ulinzi. Ukiangalia safu ya ulinzi ya Yanga kwa sehemu kubwa imetawaliwa na wazawa, utazungumzia Dickson Job, utazungumzia Mwamnyeto, utazungumzia Neblembaka ambaye kwa siku za karibuni ameweza kuja kuingia pale, na huko nyuma kulikuwa kuna Bangala ambaye alikuwa ni mlinzi kiongozi. Sasa ukiangalia katika hao wote anatakiwa apatikane mlinzi mwingine ambaye atakuwa ni mkubwa. Napozungumzia mkubwa kwa maana kwamba atakuwa na maarifa zaidi, lakini pia ana experience kubwa kwenye michuano ya kimataifa. Ndio maana hata Yanga kwa wameopt kumchukua Mamadou Dumbia ili kuja kuongeza kitu, na hasa wanapokwenda kwenye mfumo wa kuanza na walinzi watatu, basi wawe na watu ambao wanaweza kwenda kuwatumia na kwenda kupunguza makosa. Na ukiangalia kwa sehemu kubwa klabu ya Yanga imekuwa ikiadhibiwa sana mipira ya vichwa, magoli mengi ambayo ni mpira ya kutenga ambayo ni ya juu, Yanga wamekuwa wakiruhusu, wamekuwa na makosa mengi sana. Kwa nafikiri wanajaribu kutafuta uwiano wa namba, watu ambao watakuja kutibu hilo eneo hasa kwenye mipira ya juu, lakini pia hata chini kwenye kuanzisha mipira lazima upate mlinzi ambaye atakuwa ana exposure kubwa ya kuweza kutuliza mashambulizi, na hasa ukizingatia kwa soka la kisasa timu inaanza kushambulia suni tu inapokuwa inapata mpira. Kwa hiyo kwa kile ambacho anakifanya kwenye timu yake ya taifa ya Uganda na kwenye timu yake ya Villa ambayo ametoka, na kuja kuangalia kwenye mahitaji ya Yanga, na hasa kwa siku za karibuni ambazo amekuwa akitumia mlinzi mfumo wa walinzi watatu kwa mechi ngumu, ninaona kabisa kwamba kama atakuja kuongeza kitu na kufanya klabu ya Yanga waweze kuwa na safu bora ya ulinzi hasa kwenye sehemu yao ya ulinzi, kwa maana kwenye walinzi wake wakati.
Ndio. Kwa aina ya uchezaji wake naamini Salamba watakuwa wanamfuatilia sana huyu, na umekiri kwamba hizi tetesi na umeziona na umefuatilia kwa kina, hata Uganda umepata taarifa kwamba bana kuna uwezekano mkubwa kweli kweli akawa njano na kijani na yeye. Jinsi sasa anavyocheza yeye na jinsi ambavyo kikosi cha Yanga kinacheza, anakuja mwalimu Gamondi. Gamondi ukijaribu pia kumfuatilia sana hayuko mbali sana na Nabi, jinsi ambavyo kikosi chao wanavyotaka kicheze na style pia za ufundishaji haziko tofauti sana na Nabi. Tunaiona nafasi ya Gift katika kikosi cha Yanga Afrika chini ya kocha Gamondi kama ikitokea akajiunga na miamba hii ya Dar es Salaam.
Ni kweli ukiangalia mifumo ambayo alikuwa anatumia Mwalimu Nabi kwa kuzungumza, alikuwa ni muumini wa 4-2-3-1. Kwa maana anaanza na walinzi wanne, viungo wawili nyuma, kwa maana viungo wa ulinzi, na viungo watatu washambuliaji na mshambuliaji mmoja. Ni mfumo ambao ulipatia Yanga mafanikio makubwa sana, ingawaje wakati mwingine unakuwa hautoi uwiano ulio sahihi wa namba kati ya kulinda na kushambulia, na muda mwingi Yanga wanakuwa wana washambuliaji wachache kwenye eneo la mwisho, lakini mfumo ambao unakupatia sehemu kubwa imani kwenye sehemu ya ulinzi. Na ukiangalia kwenye takwimu au kwenye records, Yanga ni timu ambayo imeruhusu magoli machache, sio tu kwenye ligi, lakini hata kwenye mchezo wa kombe la shirikisho walikuwa wanaruhusu magoli machache, kwa sababu mfumo wao unawafanya wakati mwingi wawe na watu saba nyuma ya mpira, kitu ambacho kinakufanya uwe uko comfortable kwenye kuzuia pale ambako unakuwa unatoka kwenye kumiliki mpira kwenda kwenye kutoka kumiliki mpira. Changamoto yake ni mfumo ambao unahitaji uwe na walinzi ambao wanaweza wakatimiza majukumu ya aina mbili tofauti, kwamba timu ikiwa inashambuliwa basi wao ni walinzi pase, na timu ikiwa inashambulia waweze kubadilika kutoka kwenye ulinzi, wao wana tabia walau za kiungo ushambuliaji au washambuliaji, ili kuanzisha mashambulizi sehemu ambako wanakuwa wanapata mpira. Sasa ukiangalia kwa kile ambacho anakifanya Gift, ni miongoni mwa walinzi ambao kwanza ana utulivu mkubwa, lakini ana uwezo mkubwa wa kucheza mipira ya juu, lakini mipira ya chini, na uwezo mzuri wa kuweza kudribble, na anapokuwa baadaye kutoka kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo nyingine anakuwa kama ana tabia za kiungo wa ulinzi, kitu ambacho kitakwenda kuwasaidia Yanga. Na mimi nikimwangalia nafikiri mtu ambaye atakwenda kupati kwenye Yanga wanaweza kwenda kumtumia kama kiungo wa kati ambaye anatokea kwenye upande wa kulia, lakini vile wanaweza kumtumia kama kiungo wa kati kwa maana ya kati. Ukiangalia kwa mfano binafsi, nikimwangalia Gift, nikimwangalia Bacca, nikimwangalia na Mwamnyeto, naona kama itakwenda kuwa ni pair mzuri sana hasa kwenye mfumo wa 352, kwa maana kwamba Mwamnyeto akaa kama kiongozi katikati, Gift unampeleka kulia, alafu kushoto unamleta Bacca ambaye kwa siku za karibuni amekuwa ana kiwango bora. Lakini hata kama ukienda kwenye 4-2-3-1, kwa maana ikakulazimu uweze kuwa na walinzi wakati wawili ambao maana yake unaweza kumtumia Gift ukaweza kumtumia na Mwamnyeto, ni walinzi ambao kwanza wamekamilika ukiangalia kwa maana kwamba kwa maana ya maumbile, kwa maana ya aggressiveness, uwezo wa kuweza kuanticipate, lakini pia hata kuanzisha mashambulizi kwa kupiga mipira mirefu. Umekuwa ni shahidi mara nyingi Mwamnyeto amekuwa akipiga mipira mirefu ambayo inakwenda kuleta madhara kwenye eneo la timu pinzani, na Gift leo ukimwangalia ana hiyo kitu, ana pasi ndefu ambazo inaweza kwenda kwenye winga na kwenda kuifungua timu. Kwa hiyo kama wataamua kutumia walinzi watatu, maana yake unaona ni Gift, unamuona Mwamnyeto, unamuona Bacca wakaanza kuanza, na pembeni sasa watakwenda kuamua whether Dickson atokee kulia au kama watapata mlinzi mwingine ambaye atakuwa na tabia za kuweza kushambulia kama Juma, na upande wa kushoto maana tena unakuwa na Lomalisa au unakuwa una Dickson Kibabage ambao amemchukua kwa siku za karibuni. Kwa hiyo unaona kwamba safu yao inakuwa na watu ambao wanakuwa wanaweza kukaba, watu ambao wanaweza kukisia mikimbio na hatari kutoka kwa timu pinzani, lakini pia watu ambao ni wazuri kwenye aerial balls. Kwa kuangalia Mwamnyeto, Bacca pamoja na Gift watakuja Yanga, wote wana sifa za mipira ya juu na pengine watakwenda kupunguza hatari ambayo Yanga wamekuwa wakiathirika kwa siku za karibuni kwa kuadhibiwa kwa mipira ya juu.
Tetesi zilianza kwa bwana mdogo Kibabage na kweli amesajiliwa Yanga Afrika. Yeye ni beki pia wa kushoto, lakini kuna wakati mwingine anaweza kukupa cha ziada akacheza hata winga pia ya kushoto. Tetesi nyingine tena zinakuja kwa Gift, bado hajasajiliwa. Akisajiliwa itakuwa ni beki wa pili sasa Yanga wanamtambulisha. Hakuna forward yoyote ambaye ametambulishwa, hakuna winga yoyote yule pase ambaye ametambulishwa, wala kiungo wa ushambuliaji ambaye ametambulishwa. Tunaona Yanga kama vile wanatengeneza sana timu yao kwenye upande wa kuzuia zaidi. Kitaalamu imekaaje mzee?
Au ukiangalia katika msimu uliopita wa mashindano, maeneo ambayo Yanga walikuwa wanapata tabu kidogo ni maeneo ya pembeni kwa ujumla wake, kwa maana kwamba ukiangalia mabeki wa pembeni wote walikuwa na madhaifu, unakuta kwamba walikuwa na component moja. Ukiangalia kama Kibwana Shomari, kuna wakati walikuwa wanamtumia Dickson Job, kuna wakati walikuwa wanamtumia Juma Shabani, kuna wakati walikuwa wanamtumia Lomalisa. Walikuwa na tabia ambazo zinaachana. Ukimwangalia Dickson pamoja na Kibwana, wao watakupa kitu kizuri zaidi timu kwenye inapokuwa inalinda ni wazuri, lakini timu inapokuwa imeuchukua mchezo na kuanza kushambulia hawana kitu cha ziada kwenye kusaidia timu kwenye kushambulia. Kuna kuta timu inakuwa kama inaachana, walikuwa hawawezi kupati vizuri na mawinga wao ambao walikuwa wanatumia. Lakini pia ukimchukua kwa maana Dickson nani, ukimchukua Juma Shabani, ukimchukua na Lomalisa, wao watakupa faida sana timu ikiwa imemiliki mpira na inakwenda kushambulia. Ni wazuri kwenye kuattack Kuliko kwenye kulinda. Timu ikiwa inashambuliwa unawaona wakipeleka kuongeza idadi ya namba kwa sehemu ya mbele, lakini ikitokea mashambulizi hayajafika mwisho patakuwa pana gap kubwa, kwa maana walikuwa hawana kasi ya kuweza kurudi na kuja kuongeza namba kwenye ulinzi. Kwa hiyo timu inakuwa iko uchi kwenye eneo la kulinda na inakuwa na watu wachache. Kwa hiyo gundua kwamba walikuwa wanakosa uwiano. Kwa hiyo walikuwa wanatakiwa wapate walinzi ambao watakuja kutengeneza uwiano wa namba. Ingawaje haiwezi kawa 50 kwa 50, lakini at least kwenye kulinda wakupatia 70%, lakini kwenye kushambulia wakupatia 30% ili kutengeneza uwiano ulio sahihi. Lakini pia eneo lingine ambalo lilikuwa linawasumbua ni kwenye eneo la hizi winga, kwa maana viungo washambuliaji ambao wanatokea pembeni. Bado ukiangalia namba ya mtu kama Bernard Morrison ambaye alikuwa anamtumia, walikuwa wanamtumia Kisinda, walikuwa wanamtumia Morocco, wakati mwingine walikuwa wanamtumia Faidi Musa. Hawa watu wote walikuwa hawana idadi nzuri. Ukiangalia takwimu zao kwenye kuasisti na kwenye kufunga zimekuwa ziko chini, tofauti na mpira wa kisasa ambao ukiangalia sehemu kubwa magoli mengi yanatoka pembeni. Kwa hiyo unakuta kwamba Yanga ilikuwa inafunga magoli machache kwa sababu ilikuwa inakosa usaidizi wa hao watu, kwa sababu kuna wakati wanaweza kukusaidia kwa maana ya kuasisti, lakini kuna wakati anatakiwa uweze kufunga. Ukiangalia namba zao kweli zilikuwa haziridhishi. Ukiangalia wote kwa ujumla wao hakuna ambaye aliweza kufunga magoli 5 na kuweza kutoa walau assist 5 au 6. Kwa hiyo gundua kwamba ni eneo ambalo lilikuwa liko pungufu na kufanya timu iwe na wakati mgumu kwenye kushambulia. Ndio maana wakati mwingi sana walikuwa wanategemea ubora wa Mayele na wakati mwingine Aziz Ki kwenye zile free kick. Kwa hiyo katika kipindi hiki ambacho wanakwenda kwenye michuano ya klabu bingwa, michuano ambayo wanatakiwa utumie silaha zote. Kuna wakati itakulazimu uweze kutumia walinzi pembeni ili upate matokeo, kuna wakati itakulazimu utumie hizi winga kwa maana viungo washambuliaji kutoka pembeni, lakini kuna wakati itakulazimu utumie washambuliaji. Kwa lazima kwenye maeneo yote utengeneze uwiano wa namba. Kwa hiyo nafikiri wameanza na eneo la ulinzi wakiwa na maana kwamba wanakwenda kuimarisha ulinzi, lakini pia watakwenda kuwasaidia walinzi endapo kama timu itakwenda kwenda kushambulia, kwa sababu watakuwa na msaada mkubwa kwenda kuongeza idadi ya washambuliaji kutokea pembeni.
Bana, hapa niko na Dominic Salamba na hayo unayosikia ni maneno yake mazuri kweli kweli kwa wananchi. Ikitokea wamempata Gift Fred, basi kuna nafasi kubwa kweli kweli ya kuingia moja kwa moja kwenye hiko kikosi kutokana na ubora ambao Salamba anajaribu kuzungumza nami wakati huu. Lakini nikwambie tu kwamba Gift Fred bwana ni miongoni mwa wachezaji viongozi, yani kapteni wa timu ya Villa. Hapa tuko na Salamba na tunazungumza mengi kweli kweli kuhusiana na mchezaji huyo. Mengi umepata kusikia kutoka kwake. Mimi naitwa Nicholas John, niko naye Dominic Salamba. Bana, tunaendelea kidogo hapo, naona tunafika tamati, lakini nataka tumalizie malizie kidogo. Kwa jinsi sasa ambavyo tumezungumza, tumeona ubora wake, jinsi ambavyo Yanga kwa nini sasa wanahusishwa na usajili wa pili, nao ni beki nyuma. Kwa maana hiyo kwamba Yanga Afrika inaonekana Yanga Afrika wakimpata huyu inakuwa tiki kubwa hivi, au itakuwa kidogo kuna mistake kidogo.
Mimi nafikiri itakuwa ni tiki kubwa sana sana, kwa sababu kwanza tujue kwamba lazima kwamba katika msimu unaokuja watakuwa na michuano mitatu kama sio minne, kwa maana ya ligi wanakwenda wanatetea, watakuwa na kombe la FA ambao wanatetea, lakini pia wana mechi ya ngao ambayo kimsingi sasa zimeongezeka, badala ya kuwa na mechi moja, maana yake kama watafanikiwa mpaka kufika finali watakuwa na mechi mbili, lakini na michuano ya kombe la klabu bingwa. Kwa unapokuwa na michuano mingi kiasi hiko na wakati mwingine kombe la Mapinduzi, kwa hiyo lazima uwe na upana kwenye kikosi. Unapokuwa na wachezaji bora 30, maana yake mwalimu anakuwa anapata wakati mzuri kwenye uwanja wa mazoezi kutengeneza competition baina ya timu mbili ambazo anakuwa anazitrain, lakini ile inakuja kukusaidia kutengeneza uwiano wa viwango. Ndio katika misimu hii miwili Yanga walikuwa na timu nzuri ndani na nje ya kiwanja, ndio maana walikuwa wana guts za kuweza kubadilisha wachezaji hata watano sita kutoka mechi moja kwenda mechi nyingine na bila kupata athari yoyote ukompea na timu nyingine. Kwa sababu gani? Walikuwa na watu ambao wana ubora unaoshabihiana kwa maana kwenye kikosi kizima. Kwa unapokwenda kumuongeza mtu kama huyo ambaye ni kiongozi, lakini pia amekuwa na uwiano mzuri wa namba kwa timu yake ya taifa na timu yake ya Villa, maana yake unakwenda kuongeza ushindani, kwa sababu kwanza unakuwa na mabeki wanne ambao wote wa deserve kuweza kuanza kama mabeki wawili viongozi. Kwa maana unazungumzia Bacca, Mwamnyeto, Jobu na yeye anakuja. Maana unakuwa una cream ya watu wanne ambao watakwenda compete kwenye kiwanja cha mazoezi ili kupata wawili ambao watakwenda kuanza kama mwalimu ataamua kuingia na mabeki wawili wakati. Lakini kama atakuwa ataamua kuingia na mabeki watatu, maana yake hapa unakuwa una access ya mtu mmoja ambaye anakwenda kusubiri. Kwa binafsi nafikiri ni miongoni mwa wasajili bora. Ukija kwa upande wa Nixon Yanga kwa siku za karibuni kuna kitu anakifanya ambacho nafikiri baada ya misimu mitatu minne kitakwenda kuwashangaza wengi. Kwa nini? Anakuwa wanachukua vijana wengi wazawa wenye ubora ambao wapo kwa national team, kwa maana kwamba baada ya misimu mitatu misimu minne watakwenda kuwa na kikosi kikubwa ambacho kina mafanikio ambacho kitakuwa kimecontain namba nyingi ya wazawa na kwenda kupunguza gharama. Ukiangalia mtu kama Kibwana Shomari unaweza kuona umri wake na bado yuko national team. Mwangalie Dickson Job, angalia umri wake yuko national team. Mwangalie Msheli, ingekuwa soma majeraha na aliingia national team. Leo tena anakwenda kuchukua Nickson Kibabage. Kwa hawa ni krimu ambayo inakwenda kutengeneza national team wakina Nkane ya Tanzania. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kwamba hawa wanapokutana na wachezaji ambao wana experience kutoka mataifa makubwa, kuna kitu wanakwenda kukipata na kwenda sio tu kuisaidia klabu ya Yanga, lakini pia wanakwenda kuisaidia timu ya taifa, kwa sababu unapokuwa mchezaji ambaye yupo kwenye timu ya Yanga, Simba au Azam au Singida Big Stars ambao wapo kwenye national team, na hizi timu zinakwenda kwa michuano ya kimataifa, maana kuna experience ambayo wanaipata ambayo baadaye itakuja kusaidia kwa national team, tofauti na mchezaji wa kimataifa ambaye timu yake haipo kwa michuano ya kimataifa, let's say iko timu nyingine ambazo sio hizi nne. Kwa hiyo kuna kile kitu atakuwa nakikosa kwa sababu ya ile competition ambayo hizi timu wanazipata kwa michuano ya kimataifa. Kwa binafsi nafikiri ni sajili ambazo zimekaa kiufundi zaidi, lakini pia zinaangalia mafanikio ya miaka minne mitano ijayo. Nafikiri malengo yao ni kuendelea kudominate kwa misimu mingi ijayo katika soka la Tanzania.
Ndio, ni malengo ya Young Africans kwa mujibu wa mchambuzi wetu ambaye tuko naye wakati huu Dominic Salamba. Malengo makubwa ya Yanga Afrika ni kuhakikisha kwamba wanaliteka soka la Afrika, lakini kwa kugundua hilo wanaanza na wachezaji wazao wenye ubora kweli kweli. Huyo ni Dominic Salamba, mwamba kweli kweli, ukimwona tu unajua kwamba leo shughuli ipo. Nahodha wako wakati wote nilikuwa mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, lakini nikukumbusha tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo. Hawa ni mabingwa kweli kweli wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Lakini pia tunapewa nguvu na Sullivan Provost. Hii ni shule ya bweni kwa wavulana, inapatikana Kibaha mkoani Pwani, kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Mpeleke mwanao akapata elimu bora kweli kweli, na si bora elimu. Lakini taarifa njema ni kwamba watoto wanaomaliza darasa la saba pre-form 1 bwana, inapatikana katika shule hiyo ya Sullivan Provost kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 11 2023. Lakini taarifa njema pia ni kuambia kwamba mtoto atakayesoma pre-form 1 katika shule hiyo ya Sullivan Provost atapata huduma bora kweli kweli za michezo, kwa maana shule ina viwanja vizuri vya michezo kwa wavulana, lakini pia atafundishwa lugha ya Kichina pamoja na music bure kabisa. Kwa miezi yote miwili hiyo mwanao atalipia ada ya shilingi 300,000. Nini sasa wewe unachelewa kumpeleka mwanao? Fanya hivyo ili mtoto aweze kupata elimu bora kwa ajili ya maisha yake. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, na hii ni Data Sports no bla bla. Nyuma ya kamera ni Brian James. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.